Hakika Yesu akafanya jambo jipya katika maisha yako, asikupungukie wala kukuacha katika maisha yako ya kila siku. Huyu Yesu Kristo wa Nazareti akaendelee kutenda jambo jipya katika maisha yako. Iko damu ya Yesu Kristo itakaonena maisha yako yakawa mapya. Oh, mwambie Bwana Yesu kwamba akufanyie jambo jipya katika maisha yako, akufanyie jambo jipya. Usikate tamaa, huu mgonjwa unaumwa, hebu jipe moyo kwamba hutakufa bali utaishi. Madaktari wamekuambia kwamba una tatizo hili, na hata wakati mwingine magonjwa yamekuwa ya kutisha kwamba ulisikia yaliwaua watu fulani. Sio wewe, kama walikufa ni wao. Hebu mwambie Mungu, naomba nitengeneze kuwa mpya. Ndoa yako haijakaa sawa sawa, hebu mwambie Bwana Yesu ndoa ikae vizuri. Kazini kwako kuna vita, basi mwambie Bwana Yesu, naomba unitendee katika kazi yangu, maadui wangu wote wanaosimama Baba ukawaibishe. Ninakuhakikishia kwamba ukitaka Mungu akufanyie jambo jipya, imani itendayo kazi, hakika yeye atatufanya jambo jipya katika maisha yako. Karibu sasa tusikilize neno la Mungu. Neno la Mungu tulipata katika kitabu cha Zaburi ya 20, Zaburi ya 37 na ule mstari wa 3. Anasema hivi, au ujumbe anasema kwamba Zaburi ya 37 mstari wa 3 anasema, umtumaini Bwana akatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30:20 anasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Ezekieli 34 mstari wa 14. Ezekieli 34:14 anasema, nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima na mahali palipoinuka pa Israeli litakuwa zizi lao, na huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Yohana 10:9 anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Neno nasema kwamba atapata, anasema, narudia Yohana ile sura ya 10 mstari wa 9 anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Neno hili ambalo wana wa Mungu tunaliangalia linazungumza kwa namna ya Mungu kutenda wema. Mungu anatenda wema kwa watu wake, anatenda wema kwa wale wanaosimama, anatenda wema katika wale wanaomtumaini ili watende. Anasema ili wapate, anasema ili Mungu awatende katika nchi. Umtumaini Bwana akatende mema, akatende mema. Ukimtumaini yeye ndo anatenda mema kwako. Ukae katika nchi, yani upendezwe na uaminifu. Mungu anafanya kazi pamoja na wanaoamini, anafanya kazi pamoja na mtu anayejitahidi kulitafuta neno lake na anayeamini kwamba anaponya. Mungu anatenda na watu wenye faida. Mungu anatenda na watu wanaomzalia matunda. Huwa anajifunza kila siku, nawaambia, wakati Yesu anapita akauona mtini mzuri na green akiwa na wanafunzi wake, alikuwa anasikia njaa, akauzunguka ile mtini akaona hata tunda, akakasirika, akasema kwamba mimi naulaani ase. Yaani kitu kizuri kimemea, lakini mbona hakina hata faida? Huu mtini una faida gani? Tena akawa mkali, alafu wanafunzi wanamwambia Bwana, si uache tu, uache basi kidogo, tumwagilie mwagilie maji, tufanye inawezekana mwakani basi ukazaa matunda. Lakini Yesu asema hapana, hapa lazima ni ulaani. Akanyosha mkono akalaani mti ule mtini. Alipokuwa wanapita njia ile ile, wale wanafunzi wa Yesu wanamwambia, Mwalimu, angalia ule mtini uliolaani umekauka. Anasema hauna faida, achana nao. Hakurudi tena kutafuta matunda, maana tayari green ishakauka. Mkono wa Mungu unapopita katika yale ya mtu ambayo mtu hamzali Mungu matunda, kwanza imani yake imekufa, imani yake haiko sawa na Mungu, imani yake ya mashaka, imani yake ya woga, imani yake haiamini kwamba Mungu anatenda. Kwa hiyo kinachotokea, Mungu anachofanya, anakaa pembeni, anasema sasa wewe ngoja nikuone. Mungu anawatendea wale ambao wanatoa sadaka, wanamtolea Mungu sadaka, wanaheshimu neno lake, wanasimama kwenye kusudi lake, hawalalamiki sadaka anazotoa, wanafanya kazi kwa nyakati na majira yote. Uone kama Mungu atamtendea mtu wa namna hii. Kwa naongea na mtu jioni hii kwenye maombi, asema, mtumishi, mimi maombi yangu ukiniambia ni standardize siwezi, ukiniambia nifanye mimi labda nitasoma neno nitafanya nini, lakini ninaamini nguvu katika maombi, ninaamini baraka katika neno, ninaamini kuomba mimi mwenyewe pia naweza nikaomba, lakini ninaamini sana katika kumtolea Mungu sadaka. Anasema katika kila hatua ambayo nimepita, mimi sadaka huwa zinaongea. Kwa sababu ninapotoa sadaka ndio nasikia furaha, nasikia amani. Na dada moja akasema, mimi yani nikitoa sadaka nasikia roho yangu inakuwa ni nyepesi, yani nasikia furaha, mtumishi hujapata kuona, afu nasikia amani, yani namuona Mungu. Anasema furaha yangu na kuenjoy kwangu mimi ni sadaka, kumtolea Mungu sadaka. Nikisikia mkutano wa Injili, chochote nilichokuwa nacho nampa Yesu. Kama nimebarikiwa vingi, nitatoa kile kulingana na kile kingi ambacho nilichopewa, Injili iende. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye kumtolea Mungu ndio kukutana na Mungu. Kwa nini Mungu asimtende mtu wa namna hii? Kwa Mungu anaangalia pia watu wanaomzalia matunda, si waombaji tu. Unajua kuna tofauti ya kuomba tu, yani kila wakati anang'ang'ana na maombi, yani yeye ni wa maombi tu, ni wa maombi, lakini Mungu akamwambia toa sadaka, anasema hawa nao wamezidi, wanataka sadaka. Oh, hapana, mbona kanisa sasa hivi wamezidi sadaka? Ah, mbona mtumishi naye anasumbua sumbua mambo sadaka? Huyu nani ameshaingia pepo la sadaka? Ah, sio pepo la sadaka. Injili lazima iende. Kutoa ni haki yako ya msingi ili Mungu afungue milango ya baraka. Na wakati mwingine unapomtolea Mungu sadaka ni haki yako ya msingi wewe kufungua milango ya baraka na mpaka madirisha yafunguke. Uliwahi kuona kwamba watu wanapita dirishani mpaka Mungu anakuambia yani mpaka zitafunguka mpaka madirishani, uone kama zitakubariki. Kwa Mungu anazungumza kwa habari ili yeye akutendee, mtendee na yeye weke alama. Alama ya kutumika madhabahuni, alama ya kujitoa kwa ajili ya kazi yake, alama ya kujiombea na kuamini kile unachokiomba Mungu anatenda, na kuamini kwamba Mungu ataniponya, Mungu nitendee kama mwimbaji alivyosema. Mungu akakutendea mahali ambapo kulikwama. Mungu akafanye jambo jipya, Yesu Kristo akapite katikati yako, akafanye jambo jipya Yesu Kristo kwenye maisha yako, akafanye kuwa na mwanzo mpya, akakutendee. Lakini anashughulika na watu wanaomtendea, watu ambao wanajishughulisha, nimesema, watu wanaokuwa na bidii kutafuta uso wa Bwana, watu wanaotafuta uso wa Bwana na kusimama kwenye kusudi lake. Nataka niseme kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, lakini wapendwa, usilegee. Kama ni mtoaji wa sadaka, endelea kutoa, hutaka upungukiwe. Kuna watu wanachoka kutoa sadaka, kuna watu wanachoka njiani kwa sababu wanasema nimeomba sana, mbona nimeamua kuacha kabisa. Yaani nimeamua kuacha kuomba. Sikia nikwambia, huku ni kujikwamua mwenyewe. Mtu amekata tamaa, Mungu hajajibu. Uhai tu ulionao ni Mungu amejibu. Kupumua kwako ni Mungu amejibu. Kutembea kwako unaenda kurudi kujibu, alafu bado unasema Mungu hajanisaidia. Kuna watu wanatumia oksijeni jamani, wako Muhimbili sahihi na analipia mpaka 120,000. Lakini Mungu ametupa pumzi, tunatembea tunarudi. Mwambie Mungu asante, umenitendea hata kupumua kwangu. Ni wakati wa muda tu, ishu ya muda tu, kifika Mungu atakutendea. Usikate tamaa. Atawapiga maadui wanaosimama kwenye maisha yako. Atawapiga watu wakupingao ili usije ukavuka. Mungu atawapinga na kuwatoa kwenye maisha yako. Atasimama kidete ili akusaidia. Endelea kuamini hata kama hujakutana naye, hata kama hujaona umepewa. Ni bora ukaomba, lakini ukaamini kwamba Mungu atatenda saa hiyo, au atatenda kesho, atatenda jioni. Mungu akakutendee kuwa na afya njema. Wewe ni mgonjwa, umekatishwa tamaa na madaktari, bado mkono wa Mungu upo katikati yako, atakuponya. Ndoa, maisha na kazi na biashara na uchumi na unapita kwenye maisha magumu, na hata kama wewe Mungu alishakubariki, endelea kumtendea yeye. Toa sadaka, jitume, fanya kazi ya Mungu, rudisha kumbukumbu, sijitoa fahamu, rudi kwake, ingia kwenye toba, bado Mungu atatusamehe. Baba, ninasogea mbele zako, kamtendee mtoto wako. Tazama anapita kwenye magumu, kamtendee. Mtendee kwenye afya yake. Madaktari wamesema kwamba ana hili na lile. Tenda kwenye afya yako na ukapate kuwa mzima kwa jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, ninaachilia uzima ndani yako. Mungu akutendee kuwa na mwanzo mpya wa afya. Usiangalie mauti, usiangalie mauti, usiangalie jina la ugonjwa, angalia ukubwa wa Yesu Kristo. Watu wanaangalia majina ya magonjwa ya kansa, mafigo, wanaangalia ni. Angalia jina la Yesu Kristo, ndio linaweza kuponya. Jina Yesu ni jina lipitalo kansa, lipitalo magonjwa.
Magonjwa ya figo rikaraboshanda riamasaka. Pokea baraka za Bwana, pokea kuinuliwa. Mungu akakutendee kwenye afya, Mungu akakutendee kwenye uchumi wako na taasisi yako na kampuni yako, Mungu akakutendee katika mahusiano yako na ndoa na baraka. Pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hakika Yesu akutendee. Endelea kuomba Mungu akutendee. Mungu akubariki sana.